Naomba nizungumze pia na watu wa kule kwenye audio, kwenye video hapa na kule mtandaoni. Okay, na hapa Arusha pia. Usiku wa leo kuna kitu nimeonyeshwa ambacho nafikiri kila mmoja tu makini, maana ni cha watu wote. Nimeona kabisa tuko niko kama ni kwenye eneo kama ambalo lina shamba la mahindi. Mahindi yamestawi kabisa vizuri, lakini hakuna njia ya kutokea. Lakini kwa sababu binafsi yangu kuna jinsi nimejizoesha kwamba mahali ambako nakuwa sioni njia huwaga na kawaida ya kumwita Yesu kwamba Yesu, Yesu nisaidie, au Yesu nipe njia, huwaga ni kubwa hivyo. Kwa hiyo kwenye maono yale nikaanza kuita hilo jina, ghafla nikaona kama malaika amekuja, alafu akaonyesha njia, lakini nikaona kuna vitu vinaendelea. Baada ya hapo nikamwona ni kama hospitali hivi, alafu kuna kama nesi wa kizungu alikuwa kana kwamba anawatibia watu, mnapimwa alafu mnapewa madawa, lakini muda wake ulikuwa mwisho ni saa 7. Kwa hiyo nikaambiwa watu wakichelewa, ikifika saa 7 wanafunga nini ile hospitali. Kwa hiyo waliotibiwa wametibiwa, ambao hawajatibiwa wanaachwa. Kwa hiyo naomba hapa kabisa kila mtu unisikize vizuri. Kuna wakati ambao Mungu ametupa wa matengenezo ya maisha yetu. Huduma ya Kristo Arusha, mikoani, kwenye video kule, kwenye audio na kule YouTube. Mungu ametupa kipindi cha kurekebisha maisha. Kuna kipindi hapa Mungu amekiweka ambacho ni cha muda tu, cha muda tu. Hata pia hivi vipawa hivi ambavyo pia Mungu anatupa havitakaa muda mrefu, ni vya muda tu. Baada ya hapo kuna hatua nyingine. Kwa hiyo mimi niwaombe watu tuutumie huu muda vizuri ambao Mungu ametupa. Tutumie muda vizuri. Tutumie muda huu vizuri ambao Mungu ametupa. Mahindi yale yaliyostawi ni watu wazao matunda mengi. Lakini pia kwenye ile shamba pia nikaona kuna ibilisi anatembea. Na ndio leo nitaanza kufundisha hichi kitu hapa, mitego ya shetani iko 22. Leo kabisa nimekaa hapa kanisani nikawa nasoma Biblia, nikagundua kuna mitego 22 ambayo shetani huwa anatuwekeaga. Tukijua hii mitego hii, kamwe ibilisi hawezi kutunasa. Na kabisa hii mitego kabisa, wengine mmeingia hata pasipo kujua, mkajua labda hili jambo ni jema, kumbe sio jema, ni mtego. Kwa nitafundisha hapa mitego 22 ya shetani. Nitaifundisha mpaka nimalize kwa siku hizi 45. Na tukijua mitego iko wapi na jinsi ya kuitoka, umasikini na unyonge unaondoka, na ibilisi hawezi kukuweza tena. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba kabisa watu wa video YouTube kule tutumie vizuri huu muda. Tutumie vizuri huu muda. Muda huu ambao nimeruhusu watu kuja hapa Arusha. Njooni, njooni. Hamwezi kujua ya kesho itakuwaje. Huwezi kujua. Kuna binti mmoja, sijui ni binti yule, sijui ni mama, sikumbuki vizuri. Nafikiri alikuja akamwona mchungaji. Alikuja hapa akataka kuniona. Na ilikuwa bado Mungu hajanipa kibali. Inavyoelekea alipoondoka, alitoka kwa uchungu mkubwa sana. Inavyoelekea. Ndio maana usiku ule ule nikasema kwamba waruhusu, waruhusu. Inavyoelekea alikuja alafu akaondoka kwa ule uchungu, Mungu akausikia. Ndio maana nikaambiwa acha watu waje, nitawaponya mwenyewe. Kwa hiyo mimi nawaambia tu, tumieni huu muda vizuri. Tumieni huu muda vizuri. Njooni hapa Arusha mkutane na Mungu. Tumieni hii time vizuri. Tumieni vizuri. Kuna wengine kabisa tayari kweli muda huu wametumia vizuri. Jumapili tuliona hapa wamekuja watu wageni, si ndio? Na hakuna ambaye ametoka bure. Kila Kila mmoja ametoka na kitu chake. Lakini pia sisi hapa Arusha pia tukiwa na season hizi, vipindi hivi vya ibada, jamani, Mungu anajibu. Nisikilize, nisikilize, haya maombi haya sio bure. Mungu anajibu. Narudia, mimi najua mwenyewe na wengine pia mnajua, Mungu anajibu. Mimi kama mtumishi wa Mungu sina ninayemtegemea, ni Mungu peke yake, peke yake, peke yake. Maeneo mengi ambayo navuka kwa sababu na Mungu. Sichoki kuomba, sichoki kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mambo haya ni ya kipindi. Sasa naomba leo nifundishe angalau mitego kama mitatu au minne. Tutaangalia kama muda utatosha, tutaishia hapo hapo. Naomba tuanze na tuangalie kwanza hii mitego. Hebu kwanza nifungulie kitabu cha Methali 22 25. Nani anategewa mtego? Maana sio kila mtu Ibilisi anamtegeshea mitego. Narudia tena, sio kila mtu anategwa. Kuna watu maalumu wenye sifa maalumu ndio wanawekewa mitego ili waangushwe. Methali sura ya 22 mstari wa 5. Narudia tena, unaweza ukawa mchungaji lakini ibilisi asikuinde kabisa na asikutege kabisa na usitegewe. Unaweza ukawa askofu, ukawa kiongozi wa mtaa, wa nchi, wa familia na usitegwe. Na mwingine sio kiongozi, sio askofu, sio mchungaji, lakini ibilisi anamuinda, anataka muangushe. Huyo mtu ana sifa gani? Hebu nisomee Methali 22 mstari wa 5. Hebu soma. Soma.
Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu.
Anasema miiba, tena tena kabisa, andiko liko wazi, halihitaji kutafsiriwa. Nasema hivi, miiba, miiba, miiba na mitego ipo kwenye njia nani? Ya shupavu, mtu ambaye yuko imara. Malizia.
Yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali naye.
Yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Biblia kabisa hapa inatufunza hivi kwamba wanaotegewa mitego ni watu shupavu, ni watu imara katika Bwana, katika Mungu. Ukianza tu kumshika Mungu katika roho na kweli, ukamwangalia Mungu kwenye kila kitu, Ibilisi atakuinda tu na mitego utawekewa ili uanguke, uache hiyo njia. Ukianza tu kumshika Mungu vizuri kwenye ndoa yako, utategwa tu ili tu uangushwe. Ukianza kumshika Mungu vizuri katika uchumi wako, yaani utategewa tu, utawekewa miba ili tu uanguke. Afya yako ikiwa nzuri, una mwaka wa 5 hujai kuumwa, wa 7, wa 10, wa 20 hujai kuumwa, utawekewa tu mitego ili tu uanguke. Maana anayetegwa ni mtu shupavu. Anategewa wapi? Kwenye njia yake, kwenye mpango wake ule ndio anategewa hapo. Lakini nasema hivi, atakayetunza nafsi yake, hii mitego haitampata. Nimesikia vizuri eh? Yaani ili kukwepa mitego ya Ibilisi, anasema hivi, tunza nafsi yako, itunze, itunze. Mimi haya mambo ndio ambayo nayafanya kwenye maisha. Tunza nafsi yako, maana mtu anaanza na kuangushwa rohoni kwanza, nafsi yake inachukuliwa. Kuna siku hapa ibada ile ya siku ya kwanza ya watoto hapa, unaombea watoto kabisa, unawaona wengine nafsi zao hazipo, wapo tu lakini wenyewe nafsi hazipo. Watoto wana mapepo. Hebu fikiria, mtoto mdogo eti ana mapepo. Maanake tayari huyu mtoto katika roho ni shupavu. Kuna vitu Mungu amemwekea, ana roho ya ushujaa ipo. Kwa hiyo anafungwa akiwa mtoto katika njia. Naelewa vizuri eh? Sio kila mtu anategwa. Yule mwenye moyo wa ushujaa kwa Mungu ndio anayeangushwa.
Kama haujamshika Mungu, kwa Mungu wewe sio hodari, sio shupavu, Ibilisi hana muda, yaani hangaiki na wewe, anakuacha tayari. Wewe ni wa kwake tu. Lakini yule ambaye yuko shupavu, huyu ndio anafanyaje? Ndiyo anayetegwa. Sasa tuangalie mtego wa kwanza kabisa ambao Ibilisi anawawekea watu, na pia baadhi yenu mmekaa hapa kwenye audio na kwenye video. Mtego huo pia mnategwa, na wengi pia huwa mnaishia kuangukia, yaani mnaingia mtegoni. Tusome Kutoka 34 mstari wa 11 na wa 12. Mtego wa kwanza huu, hebu soma tu.
Liangalie hili ninalokuamuru leo.
Liangalie hili ninalo kuamuru leo. Ehe.
Tazama mbele yako namtoa Mwamori,
Tazama mbele yako ninamuondoa Muamori, yaani namuondoa mchawi au namuondoa mtu mbaya au mtu ambaye si mtu wa Mungu. Ehe.
ondoa Mwamori, Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haraka pasta. Na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi Myebusi. Ehe.
Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji, ehe, wa nchi ile.
wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako.
Malizia. Ehe. Lisiwe mtego katikati yako. Naomba niseme lugha rahisi ili watu wote hapa mnielewe. Huu ni mtego ambao Wakristo wengi wanaingia, wanafanya maagano na watu ambao Mungu amewakataa. Ni mtego huo. Mkristo mtu wa Mungu, Mkristo mtu wa Mungu, kamwe kamwe usije ukaingia agano na mtu aliyekataliwa na Mungu. Mhivi, Mperizi, Myebusi, Bwana aliwakataa. Mkanaani aliwakataa, akamwambia Israeli, chukueni hiyo nchi ni ya kwenu, hawa ni wakataa, Wafilisti hawa ni wakataa. Anamwambia mkiingia pale msije mkapatana nao, ila tu mkiingia agano na wao, huo ni mtego kwenu, watawaangusheni hawa. Ah, mtumishi, unajua ni ujirani mwema, ni sawa, lakini Mungu amemkataa. Mungu amemkataa. Ah, mtumishi, unajua wewe huelewi, huyu ni ndugu yangu tu. Ni kweli ndugu yako, lakini Mungu ameaje? Amemkataa. Anasema usiingie agano na yeye, maana Mungu amemkataa. Ukiingia naye huo ni mtego, kesho utaanguka. Haikwepeshaji ile kabisa. Mimi kuna watu Tanzania hapa ninawakwepa vibaya mno sana sana. Kwa sababu gani? Mungu ameshawakataa siku nyingi tu, siku nyingi mno. Mtumishi, naomba hiki. Ni kweli, lakini ngoja, ngoja kwanza, Mungu anipe kibali kwanza. Sio kibali katika roho, huyu mtu Mungu amaje amemkataa. Nikifanya maagano na yeye automatic nimeweka nini? Anguko au shimo mbele yangu, nitaanguka tu lazima. Ah, mtumishi, wewe hujui, ni biashara tu, ni biashara tu, niko naye tunashirikiana. Ni kweli mshirikiano, lakini shimo liko mbele. Jamani, tunaelewana? Watu wangu wanaangamizwa kufanyaje? Ni mtego huu. Bwana, naomba unibariki, si ndio? Ibilisi naye akasikia, Mama Sesi anaomba kubarikiwa na Mungu. Oh. Na Mungu huwa anajibu kupitia watu. Ibilisi sasa anainua watu ambao Mungu amewakataa, alafu anakuletea hao hapo, hao hapo, wanakuja mbele yako, hao hapo, watu ambao Mungu siku nyingi sana walimuasi Mungu, huyu Mungu amemtukana, alafu ndo hao wanakuja. Ah, mimi na shida labda ni ya pesa. Ibilisi anainua mtu ambaye Bwana amemkataa, alafu anakuja akiwa nani? Akiwa na pesa, anakupa hizi hapa, njoo. Kwa tamaa yako ya hela au ya mali au ya maisha, hamna shida, tushirikiane tu. Umekwenda na maji, umeenda, umeenda.
Umekwenda, umekwenda. Iko mitego 22. Ukielewa hii, hutaka uanguke. Yaani hutaka uanguke. Usishirikiane na mtu aliyekataliwa na Mungu. Usisubutu, utaanguka. Usiolewe na mtu ambaye Mungu amemkataa. Usioe mtu ambaye Mungu amemkataa. Usisubutu, utaanguka wewe. Naomba niongee kitaifa. Usifanye kazi na mtu ambaye Mungu amemkataa. Ni kweli kabisa huyu mtu inabidi umwajiri, lakini Bwana amemkataa. Mwache. Maisha magumu ya unyonge na umasikini. Angalia, umeingia boksi, umeingia boksi, umeingia mtegoni, umetegwa, ukategeka, ukaingia pale, ukapotea. Huu ni mtego ngapi? Wa kwanza huu. Anasema usifanye maagano na wenyeji, wenyeji ambao Mungu amewakataa. Mimi kuna watu kabisa Tanzania hii ninawaombea kwa sababu Mungu hajawakataa. Hata wakija kesho kutwa hapa nawapokea, njoo. Wengine sipokei, sipokei kabisa. Kuna watu mimi siwaokoi, maana Mungu amewakataa, amewakataa. Na wewe lazima ujue katika kazi unayofanya, biashara yako, kabla hamjaanza kushirikiana, angalia, je, hawa watu Mungu amewakubali au amewakataa? Naomba hapo nisikae sana kwa sababu ya muda. Mtego wa kwanza ni huu, usiingie hapa, sawa eh? Leo nimekwambia, nimekufungua akili, usiingie hapa, usiingie. Ukiingia hapa umeenda na maji. Okay, ya mwisho nimalizia hapa. Si tu mtu, kuna vitu pia Mungu amevikataa. Si tu mtu, kuna vitu pia au baadhi ya mambo, baadhi ya maneno. Kwa mfano mtu anasema heri mtu asiyekwenda katika shauri la sio haki, wala hajaketi barazani kwa wenye mizaa. Mungu hapendi mizaa, huwa hapendi mizaa. Mizaa sio utani, kuna utani na nini na mzaa. Okay, Mungu hapendi nini? Mizaa. Ukianza tu kujicommit kwenye mizaa hii kabisa ni mtego huo. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sio ya Mungu ya mazungumzo. Pia uwe makini kwenye kuongea. Okay, kwa sababu ya muda, twende tuangalie mtego wa pili. Mtego wa pili ambao watu mnategwa na mnaanguka. Huu wengi wanaanguka kwa sababu maisha ni magumu, hali ya maisha ni mbaya, akija mtu yoyote twende. Wengi hapa wanaanguka, wengi. Na hivyo nchi yetu hii ni ya kijamaa na kidemokrasia. Tuna mambo yale sana ya kushikana sana hivi bila kuchambua. Wengi sana, wengi sana. Mimi hata hapa nikiwaangalia, si ndio? Najua kabisa nani anakuangusha. Najua kabisa. Najua kabisa tu. Ukija hata sasa hivi hapa na marafiki zako watatu wanne, najua hata huyu Mungu amemkubali, huyu amekataliwa kabisa, unajua. Najuaje? Anapoongea tu. Okay, twende. Fungua Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 18. Tuangalie mtego wa pili. Tuharakishe time, muda.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi
Bwana atakuondolea ugonjwa wote na hatatia maradhi juu yako. Ehe.
yoyote mabaya uyajuayo ya Misri,
Mabaya yote Bwana atakuondolea. Ehe.
lakini utayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Ehe.
Nawe angamiza mataifa yote.
Nawe angamiza mataifa yote. Mataifa yale ambayo huwa yanakuletea ugonjwa, maradhi, matatizo, unyonge, Umasikini, anasema angamiza yote. Maendelea.
Mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie,
Ndio. Jicho lako lisiwahurumie.
wala usiitumikie miungu yao,
Ndio, wala usitumikie miungu yao Wamisri hawa.
kwani jambo hilo litakuwa ni mtego kwako.
Kwani jambo hilo litakuwa nini? Ni mtego kwako. Hey. Ishia hapo hapo. Jana mtu alikupiga tukio moja balaa matata, ukaanguka chini, vumbi likawaka juu, likapanda juu, alafu nasema nimesamehe, kwa hiyo tuendelee vile vile. Mtego huo, mtego. Ni kweli samehe, lakini kwenye kuishi chukua tahadhari. Chukua nini? Tahadhari. Anasema hivi, usiwe na huruma kwenye miungu yao. Tafsiri ya miungu ni wakuu. Kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ndinyi, si ndio? Ndinyi ni miungu na wana aliye juu. Nyinyi, yani nyinyi hapa. Ukiwa tu mkuu wa Mungu unakuwa miungu. Lugha ya kimwili, miungu ni viongozi wa Mungu au wakuu wa Mungu. Sasa hapa kuna viongozi ambao sio wa Mungu. Anasema hivi, msiwatumikie. Hebu niongee vizuri. Katika ukoo wenu mna mzee wenu wa ukoo. Nisikize vizuri hapa, mimi nawasaidia. Mimi nawasaidia. Mna mzee wenu wa ukoo, kaka yenu wa ukoo, baba yenu wa ukoo, mna mshiri wenu mnaye. Sawa sawa. Anamtumikia nani? Mshiri wenu kila siku anashinda kwa waganga huko wa kienyeji. Mzee wenu wa ukoo anatambika kila siku, ni uchawi, ushirikina, ukuzimu. Alafu anatoa maelekezo, wewe unayafuata kwamba hamna, ni mzee wetu huyu. Ni kweli ni mzee wenu, lakini ni mchawi, ni mchawi. Baba yetu huyu ni kweli, lakini mchawi, mshirikina. Kaka yetu hivi ni kweli kaka yenu, lakini mchawi. Tushirikiane. Unajua nini? Mimi na ni hela yake tunachukua. Sio uchukue tu hela peke yake, unachukua na uchawi wake, kesho unakuangusha. Unajua mimi huyu naishi naye tu vizuri kwa sababu najua kuna mambo ya leo na kesho. Leo na kesho najua Mungu hajui yeye. Unaelewa? Lakini hivi vitu hivi ni vya kuelewa tu. Vitu hivi ni vya kuelewa, ni vya kuelewa tu. Huwezi anguka. Mimi haya mambo ndio nayatumia kwenye maisha. Naangalia mtu kwanza kabla hatujaanza kushirikiana, anamtumikia nani? Hata pia kwenye nchi hii, si ndio? Ndio. Mimi kuna baadhi kabisa ya viongozi wa nchi hii kabisa wananitafuta, si mmoja si wawili, wengi wengi. Kuna nao wasaidia, wengine nimeacha. Unaangalia nani anamtumikia, anamtumikia nani? Je, amekuja kwangu amemaanisha au kwa sababu tu ya mapito na shida, amefungwa, amewekwa pale na hivyo ni hivyo tu? Amesema kabisa hapa, acheni huruma huruma, msihurumie miungu ya Wamisri. Unajua kweli, mtumishi muombe tu, muombe tu mtumishi. Ambia, usiwe na huruma ambazo hazina maana, muombe tu, muombe tu mtumishi, muombe tu. Ni kweli, lakini huyu sio wa kwetu, huyu ni mtego wa kesho, huyu huo. Naeleweka, naeleweka. Mtumishi nisaidie tu, au sasa ndio unapata mama nisaidie tu. Kweli unaingiwa na huruma, hebu tu nimsaidie huyu mtu. Kweli unamsaidia, kumbe umempa nyoka chakula, ashibe, anenepe, tumbo liwe kubwa, akumeze baadaye.
Kumbe unalea mtoto wa simba, unakalea nkadogo, unajua nkadogo aka kanatia huruma, kama na mvua, hebu tu tukatunze. Kumbe ni simba huyo, ni simba huyo. Unampa maziwa, unampa nyama, anakuwa huyo huyo, mara kitu likuwa hilo. Kesho kutwa anakula mtoto wako, anamla mtoto wako hapo, anakumeza wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe ndio ambaye ulimlisha. Unanielewa? Ni mtego wa kesho. Ndio maana lazima uwaone watu kesho. Hawa watu ni nani? Huyu mtu ni nyoka. Sinaeleweka? Sijui watu wananielewa haya ninayoongea. Hii vitu jamani, mimi watu wananiambia na roho mbaya. Sina roho mbaya, hapana. Mimi siombei kila mtu. Kwa sababu gani? Huyu kabisa, unajua huyu mtu huyu ana miungu ya Misri, huyu mtu ni nyoka. Nikimtia nguvu huyu, kesho atameza huyu, atameza kanisa. Mimi hata pia kwenye siasa hii kuna watu kabisa siwasaidii kabisa kabisa. Najua nikimsaidia kesho anakula taifa, taifa linavunjwa linavunjwa mpaka vipande. Kwa sababu gani? Wengine nawasaidia kabisa. Hata jana kuna mheshimiwa mmoja amenitafuta kabisa vizuri, yeye nimemsaidia tu, nikampa kabisa na unabii vizuri, nikamwambia mtumishi, ni kweli basi fanya, nikamwambia fanya hivi na hivi. Alitaka leo aje hapa leo, anataka kuja hapa huyu mheshimiwa, ningemuona hapa. Nikamwambia hapana, acha kwanza, usije kwanza hapa, usije kwanza, nataka kuja hapa. Nimemsaidia yeye. Wengine okay, kuna baadhi ya wengine nimeacha kabisa na sisubutu, kama najua kabisa huyu kama kweli ni wa Mungu, mbona kuanzia 2020 mpaka leo hii kafanya haya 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 haya. Mbona tu kuanzia 2016 kafanya haya haya haya, alafu hajaacha, anaendelea tu vile vile, alafu leo hii njoo uniombee, au mtumishi, hebu nisemee. Naeleweka? Mnakuza nyoka kwa sababu ya huruma ambazo hazina maana. Na hii wamama hii ndio mnayo sana wamama. Ni kweli kabisa kwa sababu ya malezi ya watoto kuna jinsi Mungu amewawekea ile kitu. Unajua mwanamke yote ambaye amepata mtoto, ule uchungu wa kujifungua ule huwa unakaa ndani ya mtu, anakuwa na huruma ya asili tu. Kadri jinsi unavyozaa watoto kwa wingi, huruma na inaongezeka, inapanda. Ndio maana kumchukua sister ambaye kabisa hajawahi kukutana kimwili na mwanaume kabisa, si ndio? Alafu mchukue na mama mwenye watoto wawili, hawafanani, si ndio? Sisi hawafanani. Wale ambao pia kabisa mmewahi kusoma shule za masista, nafikiri mnafahamu vizuri mnafahamu vizuri. Alafu wale ambao mmeenda shule ambazo headmaster, headmistress, mkuu wa shule ni mwanamke, alafu amezaa, utaona anavyotreat, ana huruma, sababu tayari ni asili yake. Mwanamke ana asili ya huruma amewekewa kwa sababu ya nini? Ya malezi yale. Bwana anasema hivi, pamoja na huruma, angalia wa kumhurumia, angalia wa kumhurumia. Unaelewa vizuri eh? Haleluya! Mtego huu, mtego wa huruma, mtego wa huruma. Kuna kipindi nilikuwa na maisha mabovu kweli, kwa sababu ya huruma tu. Wakati mwingine huruma inakuzidi, unatoa hata vya kwako vyote, unakuwa masikini. Si huruma hiyo imekuponza eh? Una huruma, hebu mpeni tu, mpeni tu. Una watoto wako pale nyumbani, wanatakiwa waende shule, wanatakiwa wale. Huruma imekuponza, umetoa vyote. Maskini huu hapa, unyonge na maskini. Hii compassion, huruma hizi. Huruma ni mtego, ni mtego.
Huruma sio baraka. Wewe nitajie, soma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Nani anabarikiwa kwa huruma? Ni Mungu, yeye ndo akuhurumia wewe. Tena Mungu anakuhurumia kwa maana ya neema na nini na rehema, basi sio kwa baraka. Kwamba huyu ni mwanangu anaanguka kwa sababu hajui, hana maarifa. Mungu anakuhurumia. Jamani, hebu wewe fulani kamguse, fulani kamguse, maana moyo wake kwangu ni safi. Haya, tumalizie, twende mtego wa tatu. Kwa hiyo muwe makini, sawa eh? Mnamhurumia nani? Muangalie, sio mtu mwovu mtaani hapa anatusumbua kweli, alafu eti mnamsaidia. Mwacheni, mwacheni njaa impige, mwacheni. Anawaroga tu, ni mauchawi tu, pa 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 pa. Baadaye Bwana anamgeuka, anamkongoli, anampiga, anampiga, anakuja, maana nini nisaidie, unajua. Mwache, mwambie Bwana akutangulie, mwache ili aache uchawi. Usimpe mchawi chakula, yaani mchawi usimhurumie. Naeleweka? Na bahati nzuri hata nyinyi mmekaa hapa, wachawi mnawajua wengi hapa. Huwezi kaa huduma ya Kristo alafu eti wachawi usiwajue, haiwezekani. Bahati nzuri hapa mnawajua jua, mitaani kwenu mnawajua wote mlioko hapa huduma mnawajua. Kama hebu niache, hebu tuangalie mtego wa tatu, tumalizie haraka haraka. Haya, umsikie vizuri hapa, wamama ambao mna umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, hapa mzingatie vizuri vizuri kwa vijana wenu wa kiume na wa kike, mzingatie vizuri. Alafu wale ambao mko chini ya miaka 20 ambao hamjaona na kuolewa, mzingatie vizuri hapa. Mtu huu mtego huu. Haya, nisomee Samueli wa kwanza 18:21 hadi 25. Nisomee. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Samueli wa kwanza, pastor au mama, nisomee Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21 hadi 25. Uone ishu ya Sauli na Daudi. Sauli anamtega Daudi hapo amwangamize. Anamtegaje? Huo mtego ni upi? Anauwekaje huo mtego? Soma. Naomba kila mtu hapa tusikie vizuri, maana mna watoto wa kike na wa kiume.
Naye Sauli akasema moyoni,
Naye Sauli akasema moyoni mwake,
mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake,
mimi nitamuoza huyu mtoto wake iwe mtego kwake, kwa Daudi,
tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake.
Tena kwamba mkono wa Filisti wa Palestina uwe, yaani mtu anamuozesha mtoto wake ili akauawe. Yaani mfalme Sauli anampa Daudi mtoto ili tu Wafilisti wamuue. Endelea.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu.
Leo utakuwa mkwe wangu Daudi. Hapo kijana ambaye hana maono anafurahia, naoa kwa mfalme, naoa kwa mfalme. Kijana ambaye hana maono, hana akili, anafurahia. Au ni binti na hapa ni waziri ananioa, ndio ndio, au mbunge ananioa, ndio ndio, anafurahia huyo. Au huyu mtu ana pesa ananioa, anafurahia. Soma.
Basi Sauli akawaagiza watumishi wake,
Sauli haendi yeye, anaagiza watumishi wake,
zungumzeni na Daudi kwa siri
zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema
na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda.
Uongo huo, uongo huo.
Haya basi, haya basi, na uwe mkwe wa mfalme.
Na uwe mkwe wa mfalme.
Hao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi.
Daudi akasikia. Sikiliza hapo. Daudi akashtuka. Ndio?
Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni nishani mimi kuwa
Mwenye macho ya rohoni ameshaona. Je, nyinyi mwaona kwamba hii ni nishani?
Kuwa mkwe.
Nami ni maskini tena sina cheo.
Mimi sina cheo chochote, ni masikini. Eti mfalme kabisa, eti ananipa mwanaye. Kuna kitu hapa, kuna kitu sio bure. Endelea.
Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, vivyo hivyo alivyosema Daudi.
Ndio.
Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote,
Mfalme hataki mahari yoyote. Sasa ona mtego, ona mtego. Endelea.
ila anataka govi 100 za Wafilisti.
Anataka govi 100 za Wafilisti. Mbona mtego? Circumcision. Endelea.
Ili alipize kisasi adui za mfalme.
Yaani nakupa mwanangu, Wafilisti huwaga hawafanyiwi tohara. Waarabu hawa, Wafilisti wa Palestina hawa, Wahindi hawa, huwaga wale huwa mpaka leo hii wale hawanaga tohara wale. Sasa naambia hivi, sasa nenda kawatahiri hawa watu, mwanangu nikupe. Mbona mtego uwe? Mtego huo, mtego wa ndoa. Endelea.
Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti.
Haleluya, umesikia eh? Kwa hiyo kumbe nia ya Sauli haikuwa njema, si haikuwa njema. Daudi ameshamshindwa, na muuaje huyu mtu? Nimwekee mtego upi? Wanaume wana kawaida ya kupenda wanawake. Sasa okay, nakupa mtoto wa mfalme, mwanangu, nakupa huyu hapa, lakini nenda kawatahiri wa Palestina, alafu kija nakupa nani? Nakupa mke. Umeona eh? Lakini lengo lake nini? Mtu afe. Umeona eh? Mtego wa tatu wa Ibilisi, ndoa. Ndoa. Hata jana kuna mama mmoja nimeongea naye kweli, sasa hivi maisha yake yameharibika kabisa. Sasa hivi ni mtu mwenye miaka, okay, mwanae wa kwanza ana miaka 22. Umeona eh? Ni mkubwa, si ndio eh? Mama mwenye mtoto wa miaka 22 ni mtu mzima. Maisha imeharibika. Alikuwa mama mzuri kabisa, kaajiriwa huku, mara anapata uhamisho, anaenda nchi fulani, anaingiza fedha, mambo yamekaa safi. Akaja kuolewa na baba mmoja, sitaki kumuongea. Yule baba amekuja kufanyia kitu cha kijinga. Mwisho wa mwezi huu wanaingia mahakamani ili mgawanyo wa mali. Yule baba kabisa amedhamiria, yule mama hampi hata mia, hata kiwanja, yani abaki kama alivyo. Yule mama leo ninavyoongea leo hii, fikiria kutoka juu leo hii anapita mtaani hivi, anauza vitu vya umachinga ule. Fikiria mtu mwenye masters, tena sio masters hii ya jana, zile za kule ambazo zinalipa, tena sio masters ya hapa kwetu, ya Uingereza kubwa, lakini leo hii ni machinga mtaani hivi, machinga mtaani. Mtego wa ndoa huo, mtego wa ndoa. Mimi ndio maana mimi siogopi mtu. Mimi kiona una ndoa la hodi nalivunjaga tu, sababu najua huyu hapa ni ibilisi, hii hapa ni ibilisi amemfunga huyu mtu. Wewe unafikiri mimi hapa nilipo sasa hivi ibilisi labda anaweza kuangalia huyu kote nimemshindwa, ngoja nimtafutie binti, nimtafutie mke wa mfalme. Atakataa? Atakubali. Kama huna macho ya rohoni kama Daudi ambaye alishtuka, hapana, hapana, hii hapana, hii. Mabinti wengi wanaangamia kwa sababu gani? Mimi nataka mwanaume mwenye hela. Nenda kapewe hela, nenda kapewe hela, alafu baada ya miaka 10 yani inatokea puani, sio tu puani, jasho la kutoka la utosi liko hapa. Mtego wa ndoa huu. Watu mnaoaje? Watu mnaolewaje? Watoto wenu wanaolewaje? Watoto wenu wanaoaje?
Narudia, wazazi mlioko hapa, Mungu amenipa neema kuwa na wazee wengi, huduma ya Kristo. Wazazi mlioko hapa, mabinti zenu wanaolewaje? Vijana wenu wa kiume wanaoaje? Yaani mama simama kidete, baba simama vizuri na mtoto wako, uangalie anaoa wapi. Mtimue nyumbani, mtimue. Mtimue nyumbani. Mwambie kutoka ni hivi, wewe unaoa, unisikilize. Haya, kafunge ndoa mwenyewe huko, mimi sipo. Watoto siku hizi na nini? Yaani si mmekuwaje kuwaje? Yaani mimi nawashangaa sana. Mnisamehe tu, si ndio? Ila sio wote, sio wote, ni baadhi yao tu. Watoto sio wa kuendekeza. Mimi nawaambieni ukweli. Mtoto kama ni jeuri, mwache aende na njia yake. Yakimtandika atarudi mwenyewe hapa, alafu atafuata. Kanaenda huko tamaa, kanolewa vibaya huko, kesho kanazalishwa watoto wanne watano, mwanaume anakimbia huko, anamwacha. Na si tu kuachwa, ananyang'anya kila kitu, anachukua kama mama. Mwanaume amechukua kila kitu, kila kitu, alafu akauza viwanja ambavyo kabisa wamenunua wote. Yule baba kauza vyote, kauza vyote. Hebu fikiria nyumba ambayo anakaa bei, kwamba huyu mama abaki kama alivyo. Namwombea sasa hivi, namwombea sasa hivi, namwombea sana, anatia huruma kweli, lakini ona mtego huu, mtego huu. Nalisikia vizuri. Hata pia mwaka jana kuna mama mmoja pia tuko naye hapa Arusha, sio hapa Arusha, nani, huduma ya Kristo hapa. Nimekata ndoa yake hivyo hivyo, kabla sikiliza, hapa hamna ndoa hapa, hii sio ndoa hii, hapa hamna mume hapa, hapa pana shetani lenye ukucha na mguu mmoja uko nalo, toka hapa. Bahati nzuri yule mama alinisikia na akanitii na akafanya kama nilivyomwambia. Napoongea leo hii anaishi vizuri kwa amani. Wakati yuko na mume mambo ni mabaya mabaya, ovyo ovyo, lakini baada ya hapo yuko anaishi vizuri, huwezi amini. Nikamwambia nenda, nikampa mpaka na mchakato wa divorce. Mimi si askofu, najua mchakato. Najua kwamba kuvunja, pita hapa, pita hapa. Hapo kabisa nikamwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, toka hapo. Hapo kaambia sasa uwe huru. Uwe huru sasa. Ila wewe ni mtu mzima, kwa hiyo sasa uangalie usije ukanitia aibu. Usije ukanitia aibu. Haleluya. Lakini furaha yangu mimi nimemtoa kwenye nini? Kwenye huu mtego. Tuwe makini, sawa eh? Tunaongea hapa, tunaelekezana, tunacheka. Lakini usiombe yamkute mtoto wako au wewe mwenyewe. Usiombe. Usiombe. Lakini pia hata wale ambao pia mpo kwenye ndoa, ndoa yako isiwe mtego kuzuia usifanikiwe. Yaani mtu ana ndoa, ndoa ndio inamfunga apige hatua. Mume wangu kanizuia. Mke kanizuia. Sitaki kuongea. Sitaki kusema. Mimi si najua. Najua unafanya scramble and partition in Africa. Unagawa ukanda kaskazini, unagawa huku, unagawa kusini, unagawa hivi. Watu waishi vizuri. Lakini njoo angalia tu mitego hii. Anayekuoa anakuoa kwa nia gani? Anayetaka umuoe kijana wa kiume kwa nia gani? Si kama ni mtu kabisa maisha yake kwa amempiga kaona wewe labda una vihela hela, aje tu afuate hela hapo. Utalia, utalia. Atachukua hela, baada ya hapo anakudampilia huko na watoto wako. Unabaki baba na watoto wako mnaangana tu. Mama hana time sababu hakuja kuzaa mtoto, amekuja kuchukua hela. Anapata soulmate wake, mtu wake kabisa ambao anamuwaza, anampata, anaondoka. Yuko tayari watu hawa waache akaanze upya na mtu wa moyo wake. Kila mtu ana mtu wa moyo wake. Kila mwanamke ana mume wa moyo wake na kila mwanaume ana mke wa moyo wake. Yupo.
Ila niingie tu hapa kwa sababu ya maisha ni magumu. Akija yule wa moyo anaachwa huyu. Huyu anaachwa hapo na watoto wake. Ndio maana kuoa na kuolewa si kitu rahisi. Vijana wanakurupuka siku hizi, wanakurupuka, wanakurupuka, wanakurupuka. Oh. Haya. Saa 2 kamili. Bwana asifiwe sana. Naomba hii nyingine tutaendelea. Hii tutaendelea kesho. Leo tunaangalia mitego mitatu. Jamani, msiingie kwenye mitego. Nafundisha hapa ili usiingie. Uwe imara. Usiingie. Wale ambao hamna ndoa, wanataka kuingia kwenye ndoa, fuata haya ninayokuambia haya. Ni bora uishi mwenyewe kabisa. Bora uishi mwenyewe hivi. Jipambanie tu mwenyewe kuliko uishi na mtu baadaye aje akutese. Bora ukae mwenyewe kama Yesu. Yesu anaangalia mwanamke Msamaria pale kisimani, akamcheki akamwambia, hey, haya niletee, akamwambia niletee mume wako. Akasema sina, najua una watano wewe. Alafu akaamua sitaki. Haya, kuna mwingine naye akamwendea Magdalena, anamuosha, anampaka mafuta. Jamani, hey. Marhamu hiyo anapaka kwenye miguu, anafuta na nywele. Kama Yesu jaa boksi. Ambaye wewe futa, lakini baadaye wewe uwe mwanafunzi wangu hapa, wewe uwe mke. Futa ukahubiri injili, hapa hakuna kuwa mke. Jesus huyo. Hapo Yesu nimwekea maneno. Mimi ndo nimwekea maneno hapo. Hayo sio maneno yake, hayo ni ya kwangu. Haleluya. Hakuoa kwa sababu ameona kuna nani yule Naomi, baada ya kufiwa na mume wake aliambatana na mama mkwe wake, anamsikiliza mama mkwe, anamwambia twende hivi, anasikiliza hivi. Naomi akuja kuolewa ni mtu mzima, lakini ona huku mwisho wake kaolewa na mtu sahihi, Boazi yule mtu sahihi, maisha akawa safi, haijalishi umri, lakini ameingia vizuri. Naomba tusimame, tuishie hapa leo. Haleluya, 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 haleluya. Sema, ninakataa mitego ya shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mitego ya agano ninavunja leo kwa jina la Yesu. Kila maagano niliyoyaingia ili kuharibia maisha, sema siku ya leo, Bwana uniondoe maagano ya mitego. Bwana Yesu, naomba uniondoe. Anza kuomba, anza kuomba, jiondoe, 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 jiondoe kwenye maagano unayoyajua na usiyoyajua, unayoingia pasipo kujua. Bwana akuondoe. Ninajiondoa sasa, najiondoa leo maagano ambayo nimeingia pasipo mimi kujua ya shetani. Bwana niondoe, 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 niondoe katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, maagano ya uchumi, maagano ya afya, maagano ya utumishi, maagano ya familia, maagano ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo, maagano ya yote yale ambayo nimeingia, Bwana Yesu, naomba uniondoe maagano ya kuzimu yaliyo na mitego ya ibilisi, ili kuangusha utumishi wangu, ili kuangusha kazi yangu, ili kuangusha kanisa, ili kuangusha familia yangu. Bwana niondoe, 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 niondoe katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu uliye hai. Bwana Yesu, naomba pia kwa ajili ya mtoto wangu ambao umeingia maagano rakamando yala basika. Omba, omba kila mmoja, ombea mtoto wako. Wakati mwingine watoto wako wameingia mkataba ambao hawajui, lakini Kristo waingiza ili awaangamize. Bwana aondoe watoto wako, Bwana amuondoe mwenza wako, Bwana aondoe kanisa. Omba, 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 vunja, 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 vunja hayo maagano ya kuzimu, ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, kwa Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Sema maagano ya miungu niliyoyaingia pasipo kujua, na kwa kujua miungu ya kuzimu. Sema siku ya leo najitenga nayo kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, naomba uniwezeshe ili nitoke kwenye mikono ya miungu, miungu ya Wamisri, miungu ya Waamori. Ee Bwana Yesu, naomba unitoe kwa jina la Yesu. Haya, jiondoe, jiondoe kila mmoja, omba tu, omba tu, maanisha, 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 maanisha. Miungu yote ambayo inakuongoza au viongozi wa kidunia ambao wamekaa mbele yako wanakuelekeza kwenye shimoni, Bwana akutoe huko. Viongozi ambao wako mbele yako wanakushauri, wanakufundisha, viongozi wa kuzimu ili uanguke. Kumbe huo ni mtego. Bwana akuondoe hapo, Bwana akuondoe hapo, Bwana akuondoe hapo, Yesu akuondoe hapo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natoka leo, natoka leo kwenye mikono ya miungu, natoka leo, natoka leo, naondoka leo, leo naondoka, naondoka leo, mimi na familia yangu, mimi na kanisa hili tunaondoka, tunaondoka leo, tunaondoka leo. Oh, kwenye miungu ya Waamori, miungu ya Miyebusi, tunatoka leo, leo tunaondoka, tunatoka, tunatoka, tunatoka na familia yangu. Rakamanda sika, bila kuomba, omba, omba, omba. Omba, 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 jitenge na miungu, jitenge, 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 jitenge na miungu ya dunia hii ambayo inakuongoza vibaya. Jitenge, jitenge, jitenge katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Inajitenga sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila mtego wa ndoa niliyouingia kwa damu ya Yesu Kristo, sema siku ya leo, mitego ya kuzimu katika ndoa yangu iliyoingizwa na miungu ya kuzimu, iliyoingizwa na marafiki na majirani, sema siku ya leo, mitego yote ya mahusiano, sema siku ya leo ninaifuta kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu, sema ninafuta kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, omba kila mmoja, kila mtego wa kuzimu unaokusudia ndoa yako ili iharibike, kila mtego wa kuzimu inayokusudia kuangusha mtoto wako, rakapatariana kusika, futa, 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 futa. Wakati mwingine ni mabawara wanaingilia ndoa yako, futa, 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 hiyo ni mitego, futa, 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 futa. Wanaingilia mke wako, wanaingilia mume wako, mitego ya kuangusha ndoa, futa, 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 futa. Wengine ni ili waolewe vibaya, wengine ni ili waoe vibaya, wengine ni ili wasiachane, wasidivosi au wadivosi. Sasa kwa Yesu Kristo, yamkini hiyo ndoa ni mtego wa Ibilisi, Bwana aivunje, aiondoe kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiakamanda rabasika kara na rabasika rafandoriana rabasika. Omba, omba, omba kila mmoja, omba, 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 omba kila mmoja kwenye mtandao, omba kwenye audio, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, omba tu, usikie kimya, omba tu ulipo, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja, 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 vunja. Vunja hayo maagano, vunja, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, unaweza yote, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika damu ya Yesu Kristo. Sema kila Mfilisti aliyoko mbele yangu ninamuondoa kwa damu ya Yesu. Kila mchawi aliyoko mbele yangu, aliyoko mbele yangu kuniingiza kwenye maagano, sema siku ya leo ninamuondoa kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kutembea kwenye uwepo wako. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kutembea kwenye uzima wako, kwa jina la Yesu. Funga macho yako nikuombee sasa. Haleluya, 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 haleluya! Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako kule kwenye audio, kila mmoja hapo ulipo, funga macho yako nikuombee sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako sasa hapa kwenye audio na kwenye video na kule YouTube na hapa Arusha. Ninaondoa watu hao katika mitego ya shetani. Ninaondoa katika mitego ya shetani ya kuwaangusha katika familia, katika maisha, katika ndoa, katika mahusiano. Nawaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Nawaondoa kwa viongozi vipofu. Nawaondoa katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, watu wako wasianguke, watu wako wasiangamie. Bwana Yesu, naomba sasa kila mmoja kamfungue macho ili aweze kuona sawasawa na mapenzi yako, aone hii mitego mitatu, aone hii mitego mitatu ambayo Bwana umesema nami kwa ajili ya watu wako, waone ili ewe Bwana waweze kuepuka, waone ili Bwana waweze kuepuka, wakaepuke, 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 wakaepuke. Bwana akupe nguvu sasa ya kukwepa hiyo mitego. Bwana afungue macho yako sasa. Ndio, kila mmoja hapo ulipofunga macho yako, kunako mmoja, hebu weka moyoni, niombee moyo wako. Ndio, haleluya, haleluya. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya moyo wa huyu mama, moyo wa huyu baba, moyo wa huyu kijana, moyo wa huyu mtumishi. Bwana Yesu, nafsi yake ukailinde iliyo ndani ya moyo wake, ukailinde Bwana Yesu, asiingie mtegoni, asinaswe na mtego wa shetani. Watumishi wa huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani, tusinaswe na mitego ya shetani, tusinaswe, tusinaswe, tusinaswe. Nakataa kunaswa, nakataa, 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 nakataa kanisa lisinaswe, lisikamatwe na ibilisi, lisikamatwe. Kanisa la Tanzania lisikamatwe na shetani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba uzima wako. Haleluya, amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea, tutaangalia mtego wa nne na mengineyo. Iko 22 mpaka tuimalize, na tutaomba kabisa vizuri na Mungu atakuvusha. Haya ninayofundisha hapa mimi siyatoi akilini, yapo kwenye Biblia kabisa yameandikwa. Ukiweza kuyashinda hayo, huu ulimwengu umeushinda. Maana Ibilisi ndio anapitaga huku, hana sehemu nyingine, anapita huku huku na kufundisha huku. Haleluya. Basi kule kwenye video wewe ambaye kabisa muda huu unafuatilia kule kwenye mtandao kule YouTube, basi mafundisho haya yafuatilia vizuri na Bwana atakubariki sana. Lakini pia Bwana anapokufungua usisite kuachilia sadaka yako hapa na Mungu atakubariki. Funga macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha wenye familia zao, wenza wao, watoto wao. Ninawabariki wote kwa ujumla. Watu kwenye audio ninawabariki wote kwa ujumla wao katika jina la Yesu Kristo. Kule kwenye video na kule YouTube ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, hata usiku wa leo ukaseme nasi Bwana, tuwezeshe kutembea katika wakati kama ambavyo ukaniambia kwamba watu wako watumie wakati vizuri, maana tumefikia mwishoni, ukingoni wa nyakati kuisha. Bwana, naomba sasa kila mmoja kwa wakati huu ambapo tunaanza majira mapya, Bwana, tukaanze vizuri na kila mmoja akatibiwe mahitaji yake, akatibiwe haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi Bwana bariki sana kule kwenye video, Bwana bariki sana. Namba yetu inapita kabisa hapo chini ya Airtel Money pamoja na namba yetu ya benki.
Usisite kuachilia sadaka yako hapa ije ifanye kazi ya Mungu na Bwana atakubariki. Hapa Arusha pia, kama tumekuja na sadaka yako, pita hapa mbele, achilia hapa, alafu ndio uende nyumbani. Kwenye audio hivyo hivyo, namba yetu ya sadaka ni ile ile ya kila siku. Bwana awabariki sana, muwe na jioni njema mpaka tena siku ya kesho. Tuwahi vizuri, tutaanza juu ya wakati.